Mambo Yanayo Kata Neema, na tuliangalia kwa undani sana, tukapitia vitu vingi sana na ikawa ni baraka.
Neema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kugeuza ile kule iniangalie that one, sababu imeelekea madhabahuni. Mambo Yanayo Kata Neema, na tukajifunza kwanza neema ni nini.
Neema.
Tukaona neema ni supernatural help. Neema, thank you. Neema ni uwezesho wa kimungu. Maana yake kile ambacho usingaliweza kufanya kwa nguvu zako, neema ya Mungu inakuwezesha.
Amen.
Neema ni divine enablement, supernatural ability, uwezo wa kimungu.
Amen.
Neema ni mkono wa Mungu kukuwezesha katika mambo ambayo peke yako usingeliweza.
Amen. Amen.
That is grace. Neema inamfanya mtu asiyekuwa kitu kuwa mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema, it is God doing for you what you cannot do for yourself. Ni Mungu kukufanyia ambacho usingeliweza kujifanyia mwenyewe.
Amen.
Some of us tunatoka kwenye koo ambazo kama Mungu asingetokeza tungekuwa na hali mbaya sana.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo hata kukaa madhabahuni kuwa mtumishi wa Mungu unakata miaka 10 inaenda 15 unafika 20 ni neema. Kwa sababu maroho ya ukoo yana kawaida kukuacha uanze ila ya kuacha uendelee.
Yes. Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana unapaswa kurudi msalabani kila siku kuomba neema, rehema na uwezesho.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kufanikiwa kuanza kujenga, ukachimba msingi, ukainua level fulani, alafu ukaishia hapo. Huwa anasema Farao anamwambia Musa waende lakini wasiende mbali. Kwa hiyo ukianza usirelax.
Hallelujah.
Sasa ujinga wa watu wengi ni kwamba akishaanza anaona mimi nishatusua, anaacha kufanya yaliyomfanya kufika pale.
Mm. Yes.
Si unanielewa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jumanne huwa nazungumza kama naongea na watumishi, huwa siongei na washirika au watu wa kawaida.
Yes.
Kwa hiyo ukija madarasa ya Jumanne, be attentive because I'm speaking mysteries.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuandaa kwa kesho ambayo Mungu amekutengeneza uifikie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kuna mambo ambayo yanakupelekea kupata access na vitu fulani.
Amen.
Sasa inapotokea umeacha kufanya yaliyopaswa kuyafanya, unaweza kupoteza kile ambacho umekianza.
Amen.
Ni rahisi sana kuanza huduma. Ni rahisi kuingia kwenye mahusiano.
Yes.
Ni rahisi kuingia kwenye ndoa.
Yes.
Ni rahisi kufungua biashara.
Yes.
Lakini to maintain, to sustain hiyo kitu, ndio unahitaji grace.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa star siku moja tu. Hello, kama Mandonga. Ghafla tu kila mtu anakufahamu. Lakini can you maintain it?
Amen.
Unaweza kwenda ila usiende mbali.
Bye.
Na mpango wa adui sio tu kuzuia kwenda. Anaweza kukuacha uende, lakini kile ambacho unakipata hakina faida na maisha yako. Anaweza kuacha ukawa na jina kubwa Tanzania, lakini huna matokeo ya jina kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nadhani Chris, asante, lakini imeniongezea kelele. Thank you very much, but I don't need it for now. Tumpigie makofi mtumishi wa Mungu. Anajali baba yake awe vizuri. Amen. Nataka yani leo nina roho ya utulivu. Sema haleluya.
Hallelujah.
Si nimeamkia upande gani tu. Kwa hiyo kaa vizuri na mimi leo. Unanielewa? Kwa hiyo okay, nitakuonyesha kitu cha msingi sana hapa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mathayo sura ya 12, very important. Mathayo sura ya 12. Matthew 12. Ipunguze kibodi yako na sauti yangu uteremshe tena kidogo. I don't want to shout. Kwambia leo tuna neema. Amen. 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 Angalia mstari wa 43. Mathayo 12:43. Anasema umefika? Umefika?
Au bado unafungua? Mathayo 12:43. Fungua iPad yako, simu yako, just make sure you're reading what I'm reading right now. Ukisoma kwenye SUV, sio BHN, SUV, anasema pepo mchafu amtokapo mtu. Uko hapo?
Yes.
Uko hapo? Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Amen.
Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Na hasemi tu bila kufanya. Akishasema anarudi. Anasema hata akija aiona nyumba tupu, imefagiwa na kupambwa. Akiona nyumba, maana akiona kuna access ya kuingia tena. So anapokutoka haondoki milele. He comes back.
Yes. Amen. Hallelujah.
Are you following me?
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Sasa weka koma hapo. Weka koma hapo. Twende kwenye Luka. Luke chapter 4. Luka sura ya 4. Weka koma hapo, tutarejea. Twende Luka sura ya 4. Luka sura ya 4. Mstari wa 13. Luka 4:13. I will show you something, najaribu kustress hii point ninayosema hapa. Luka 4:13. Anasema basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake. Hebu soma. Akaenda zake milele.
Kwa muda. Kwa muda.
Milele.
Kwa muda.
Alimwacha akaenda zake kwa
Muda.
Umenielewa sasa?
Amen.
Aturudi kwa Mathayo. Tuko shule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turudi kwa Mathayo. Anasema akija aiona nyumba tupu imefagiwa na kupambwa, haingii.
Yes.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo.
Hallelujah.
Na anasema na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Amen.
Sio, umenielewa? Kwa maana yake unapoingia kwenye maombi au ukafunga au ukatoa sadaka ku access neema fulani, lazima ujue how to maintain it.
Amen. Amen.
Sababu pepo uliyemshinda hapa huwa anaenda kujipanga.
Yes. Hallelujah.
Naongea na watu pale.
Amen.
Sasa wewe ulikuwa unaamka 9 usiku kuomba, saa hizi umeacha, uamki tena. Ulikuwa unasoma chapter 7 umeacha. Ulikuwa unatoa fungu la 10 la biashara, saa hizi umeacha. Una neema. Mambo yanaenda. Ngoja. Jamaa uliyemshinda anarudigi tena. Ndio maana usishangae kumuona mtu alikuwa mtumishi mara ameanza kulewa.
Hallelujah.
Usishangae. Naongea na watu mahali.
Amen.
Usishangae mtu alikuwa unaolewa na mwanaume mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu. Then out of nowhere anaanza kuzingua. Ndio maana ukiona hata mtumishi wa Mungu kiongozi wako anazingua, muombe.
Amen.
Madude aliyoyashinda kule yameenda kuongeza nguvu to fight him.
Amen. Amen.
Shetani ameshashindwa.
Yes.
Destiny yake ni kushindwa, lakini haachi kujaribu.
Hallelujah.
Are you following me?
Amen.
Yaani kama unajua unaweza kuwa una kwa sisi fighters unapigana na mtu, yani unamlemea, lakini anakuja. Sio kama kuna mtu ambaye kupigana hapa. Nani ambaye kupigana? Nyosha mkono juu. Haleluya. Okay, umewahi kupigana na mtu unampiga na anarudi? No, tuongee kweli. Kama hujawahi kupigana, Mungu akubariki sana, lakini sisi tumewahi kupigana. Unampiga mtu na anarudi. Kuna watu wana roho ya paka, king'ang'anizi. Unapiga unavyopiga. Na kakaangu mmoja anaitwa Onesimus. Yule nyumbani hachokozwi kwa sababu hana nguvu, ila atakuumiza. Utapiga, akinyanyuka anakuja na jiwe, akikuta na chupa, sasa atakuumiza tu kwa sababu Ukimpiga anaenda chini, hana nguvu, ila anainuka. Na mnaweza pigana masaa 7. Kwa hiyo hachokozwi. Analia hadi kamasi, ila anarudi. Sasa pepo wako hivyo.
Amen.
Piga anaanguka. Akiinuka ni kama ile Terminator ya tatu nafikiri ya Van Damme. Nani ameona Terminator ya Van Damme? Movie ya Van Damme ya Terminator ya tatu. Kuna yule jamaa alikuwa mpaka anayeyushwa anakuwa uji, afu anajiunga tena. Sasa pepo zina tabia hiyo.
Anarudi.
Hivi nafundisha kitu unanielewa hapa?
Amen.
So ukishashinda, don't stop.
Amen.
Maintain hiyo.
Hallelujah.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
So tukajifunza mambo yanayokata neema.
Neema.
Tukasema jambo la kwanza ni nini? Hello? Jambo la kwanza ni nini nilisema? Mbona unanong'ona kama hamkuwepo?
Kukosa utii.
Wangapi walikuwepo Jumanne iliyopita? Almost nusu. Okay. Sema jambo la kwanza ni nini?
Kukosa utii.
Kukosa utii.
Utii.
Disobedience. Kukosa utii ni kushindwa au kukataa kutii maelekezo. Sema amen.
Amen.
Ni kushindwa au kukataa kufuata maelekezo. Hiyo inaitwa kukosa utii.
Utii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inaitwa kukosa utii.
Utii.
Pale unapoamua deliberately kutofuata ambacho umetakiwa kufuata. Na nikasema kukosa utii kuna aina mbili. Ya kwanza ni kutofanya unachopaswa kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaamua sifanyi. Nikawapa mfano wa mtu anayetumwa kufuata kapu na haendi. Na ya pili ni kufanya lakini kutofanya sawa sawa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye hataki kabisa kufanya na kuna wa pili ambaye anafanya lakini hafanyi sahihi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Not doing as you ought. Hii pia ni disobedience. Kwa mfano, unafahamu kabisa unapaswa kutoa fungu la 10, right?
Hallelujah.
Kuna mtu anaamua hatoi, huyu amekosa utii.
Amen.
Mwingine anatoa akiwa anatoa nusu au anatoa robo tatu. Utii nusu ni kuto kutii.
Tii kabisa.
Bwana asifiwe. Nilienda deeper sana. Kama hukuwepo tafadhali muone Ebeneza uweze kupata lile somo kwa njia ya WhatsApp. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So mambo yalikuwa mengi na siwezi kufanya recap ya mambo yote. Number 2, tunaenda jambo la pili leo for the sake of time. Number 2, mambo yanayokata neema. Jambo la pili, unfaithfulness. Jambo la pili, mambo yanayokata neema. Number 2, unfaithfulness. Kukosa uaminifu. Unfaithfulness. Kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu. Unfaithfulness is double-heartedness. Kukosa uaminifu ama unfaithfulness ni kutokuwa mwaminifu, ni kuwa na mioyo miwili. Double hearted, yani ni mtu ambaye ana mioyo miwili. Namaanisha nini? Ana nia mbili.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuwa na nia mbili.
Mbili.
Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 8, Yakobo 1:8, James chapter 1 verse 8, anasema mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mtu wa nia mbili, maana yake unataka hiki na unataka hiki.
Mbili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unfaithfulness ni kuwa na rangi mbili. Kukosa uaminifu ni kuwa na rangi mbili. Kanisani upo na ni mtumishi, nyumbani ni mtu mwingine kabisa. Yaani hata akitokea mtu nyumbani kwenu akusalimia Bwana asifiwe, ukisema amen watu wanakushangaa. Did she say amen? Hawa anakupungia mtumishi.
Amen.
Ukiitika watu wanapigwa na butwa. Huyu
Hallelujah.
am I talking to somebody?
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Ni kuwa na rangi mbili.
Mbili.
Kinyonga, yani kulingana na weather. Kinyonga akienda kwenye majani ya kijani ana change, anakuwa kijani. Majani ya njano anakuwa wa njano. Akutana na maua mekundu ana change. Sasa kuna watu ni vinyonga. Kanisani anajua mpaka amekariri mpaka nena kwa lugha ya aposto anaijua. So akiinua mikono anaikopi tu. Ukisema nena kwa lugha pale ulipo anaikopi tu, anaanza kushuka. Lakini huyu mtu kabisa kabisa hata roho hajajazwa wala hajawahi kuokoka.
Hallelujah.
All right. Unfaithfulness ni kukosa uzalendo. When you are disloyal. Kukosa uzalendo.
Uzalendo.
When you are disloyal. When you are disloyal. Mzalendo ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye moyo wake, nia yake ipo kutimiza kusudi ambalo tumekubaliana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama tumekubali jamani, sasa tunajenga. Mzalendo moyo wake anaingiza kwenye kujenga. Ukimpa kusimamia jambo lazima litimie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana nia mbili. Haweki matakwa mengine katikati pale. Anasimama na kile ambacho mmepatana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mke wangu ukimpa hela ukamwambia baby, hii tufanyie kitu fulani, ndugu yangu, hata mtu afe haitatoka. Itafanyia ambacho mlipatana. Mimi bado Mungu ananisaidia.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sisi nasema kweli. Maana shida yangu mimi ni kwamba moyo wangu umebeba watu.
Mm.
Wameshanijeruhi, wameniumiza, yaani wamenifanya kila kitu. Lakini nashindwa, yaani najikuta bado I still help people. Yaani mtu akija na changamoto na sahau maisha yangu na solve ya kwake. Nimeshajitahidi mno kuwakazia, lakini sijui nifanyeje. Ni mama akisema ni A ni A. We kama unakufa ulitakiwa kufa utakufa tu. Hata tukikufanyia you would still die. Sema amen.
Amen.
Kukosa uzalendo ni kutotunza viapo. Kukosa uaminifu ni kutotunza viapo. Umeapa mbele ya madhabahu, nitawaepuka wanaume wengine wote na kuwa na wewe tu. Mara unaenda kwa Deusi. Unafuata nini kwa Deusi? Haleluya. Uliapa madhabahuni, nitaepuka wanawake wengine wote na kuwa na wewe tu siku zote za maisha yangu. Unachepuka.
Mm.
Ni kukosa uaminifu, lack of faithfulness.
Uzalendo.
Umesema mimi nimeokoka na mpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na mkataa shetani na kazi zake zote. Eti kwa sababu ndoa imechelewa unaenda kwa Muislamu, unaenda tena kuapishwa, ashhadu anna ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hapana mola ila Allah na Muhammad mtume wake. Unaslimishwa kwa sababu ya kuolewa.
Hallelujah.
Huyu si ni kunguni, ni basi tu hana godoro. Kulikiri mbele ya madhabahu kumpokea Yesu.
Yes. Amen.
Leo what happened? Lack of faithfulness inakata neema.
Amen.
Yaani mkono wa Mungu unaondolewa juu yako.
Hallelujah.
So unabaki mwenyewe, unaanza kupambana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa uaminifu ni ubadhilifu. Ni ubadhilifu.
Ubadili.
Ni tuseme ufisadi. Fisadi nani? Fisadi ni kiongozi ambaye hatumii pesa kwa matumizi yaliyopangwa. That's lack of faithfulness.
Amen.
Huwezi ukachukua tithe ukalipa ada.
Yes.
Sio hela ya ada.
Amen.
Mtu mmoja alinifuata akaniambia, baba, nina kuna kitu nataka kufanya, lakini nataka nitumie fungu langu la 10 kufanyia hicho kitu cha kanisani. Nikamwambia no, no, no. No. Hatufanyi hivyo kwa sababu mimi siwezi kushiriki kwenye dhambi.
Yes.
Sio, unanielewa?
Amen.
Sishiriki dhambi. Fungu la 10 ni fungu la 10. Utaratibu wake hatupangi sisi, inapanga madhabahu.
Yes. Amen.
Mungu akitoa maelekezo kwamba jamani, hela zote zikusanywe mkapande mbegu, hata tithe itatolewa.
Amen.
Sio wewe unapanga, okay, sasa nataka kununua dirisha, kwa hiyo fungu la kumi napeleka kwenye No. No.
Amen.
Ubadhilifu unakata neema.
Amen. Amen.
Kukosa uaminifu ni kuwa na maneno, maana unasema kimoja unamaanisha kingine.
Amen.
Unamwambia mtu nakupenda, nitakuwa na wewe, ila unajua tu unachotaka ni urahisi wa maisha.
Hallelujah.
Haya yanakata neema.
Amen.
Kama umpendi, sura yake hujaielewa, sijui ana harufu kali hujaielewa, ana harufu ya mdomo, humpendi, you can't be with him, don't take his money.
Hallelujah.
Mwache mtu ambaye anakubaliana na harufu yake ya mdomo aenjoy hela zake.
Amen.
Why? Kwa nini ule vya watu ambavyo hauko tayari kuvilipia? Hawataki kusema amina.
Amen.
Humpendi, oh, sura yake, mimi sipendi sura yake. Basi acha na hela zake. Si ananipa, kataa. Haikupa, rudisha.
Amen. Hallelujah.
Leo tupo kanisani na Bwana anatutengeneza.
Amen.
Ongea na watu mahali.
Amen.
Usiumize mtu kwa sababu unajua unapopokea zawadi zake anaona labda umeanza kuelekea. Kumbe una ratiba. Ngoja nikwambie. Wanaume mara nyingi akiingia kwenye mahusiano na akaanza kutangaza ndoa, achana na watoto wa Yezebeli, namaanisha wanaume wanaojielewa, anakuwa yuko serious, anataka kuingia kwenye ndoa, haingii kujaribu. Lakini mdada anaweza akawa anampima, sijui kama ni yeye, ngoja nione. Sasa unakuta huyu anawekeza mpaka anaanza kuwaza viwanja, anaanza kuwaza nini, kumbe una ratiba.
Hallelujah.
Na tendo la ndoa unampa, unajua utakunywa pitu. Ni dhambi. Kwa sababu kumbuka, utazaa watoto wa kiume na hii ni mbegu.
Amen.
Hapo wataka kusema amina.
Amen.
Ni mbegu unapanda na utaivuna.
Amen. Amen.
Kwa sababu Mungu atakuacha, utakuwa kibibi. Afu utaona mwanao mpaka anajengea demu, afu anaachwa. Afu Mungu anakukumbusha ulivyokuwa unakula hela za watu. Na mtoto wako anakuja analia mpaka kamasi mbele zako. Yaani lazima, sikia, lazima uipitie. Anasema, sikia, anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa kusukwasukwa hadi kumwagika. Ndivyo watu watakavyowapa vifuani mwenu. Kifuani kuna moyo. Maana utachomwa moyo.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Amen.
Kama hauko tayari kuwa na mtu, tell him I'm not ready. Just like that. Uwe huru.
Amen.
Sio samani Sudi, umeme umeisha. Unaweza kuwa na 10,000 hapo, unajua anayo. Kwani hujui kama anayo? Najua anayo. Na unajua atatuma zaidi ya 10,000. Najiongesha ongesha, yani gari yangu naona kama service si imeanza kunini, si si. Hallelujah. All right, tuendelee.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kusema kimoja na kumaanisha kingine, ni tabia ya Yuda.
Kingine.
Kosa uaminifu ni uyuda. Yuda anazungumza kwenye Yohana 12 mstari wa 5 na wa 6. Yuda anasema mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300? Anajua hadi bei. Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Yohana anamuumbua. Anasema naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko wa fedha akavichukua vilivyotiwa humo. So alijua wakichukua ile marhamu isipovunjwa ikauzwa, ile hela ni yake. Kwa nini wampake Yesu?
Amen.
Mtu anaweza akamwambia, kwa nini mpokee na makofi? Kwani lazima mchukue gari ya maana? Kumbe anaumia, aitamani angefanyiwa yeye.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kukosa uaminifu. You speak this, you mean this. Unajua kabisa hautafanya na unainua mkono. Mhubiri anasimama hapa anaita, jamani sikia, mara nyingi mhubiri anapoita, hata kama ni Mungu kamuelekeza, kuna hitaji Mungu ameona.
Yes.
So anamsemesha, ita sadaka. Kama kuna mtu tayari kutoa milioni 1, unainua mikono pa. Na unajua sitoi, ila tu kwa sababu kuna wadada hapa hutaki kuonekana una kitu. Sababu kuna wakaka unataka kuonekana na wewe umo. Na unatoka mbele za Mungu. Sikia, hapa Mungu yupo.
Yes.
Unaweza usisikie uwepo, lakini yupo. Umenyoosha mkono, ukaenda mbele, ukachukua bahasha. Wakahesabu ushers, wamekuja watu 9 wa milioni milioni. So ni milioni 9. Kwa hiyo kwenye ratiba mtu anajua Mungu kama amefanya, wakitoa hawa tumesolve issue milioni 11.
Hallelujah.
Amen.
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 So zimebaki 2. We kumbe umenyoosha kutaka sifa, hutoi.
Hallelujah.
Sio, mnanielewa?
Amen.
Unashangaa kwenye biashara wateja wanaanza kuja, wanakushawishi, wanakopa, hawalipi. Kumbe ulimwengu wa roho principle inakudai.
Hallelujah. Yes.
Hata kama pastor amesahau, katoe. Mbingu haijasahau.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Mbingu haijasahau.
Amen.
Kwa sababu my friend, utailipa na utalipa kipimo cha kujaa, kusukwa sukwa hadi kumwagika.
Amen.
Huh. Am I talking to somebody?
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Zaburi 12 mstari wa kwanza. Hai, sijui kama tutamaliza lakini twende. Zaburi 12 mstari wa Kwanza.
kwanza.
Zaburi 12:1. Habari za Yesu mwamba, mwamba, mwamba ni mkombozi mwamba. Habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu mwamba ni mkombozi. Habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu mwamba ni mkombozi. Habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu mwamba ni mkombozi mwamba. Zaburi 12:1 anasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Zaburi anaomba Mungu, Mungu okoa, maana wacha Mungu wamekoma na waaminifu wametoweka. Tafsiri nyingine anasema waaminifu wanazidi kupotea, wanazidi kuanguka kati ya wanadamu. Am I talking to somebody?
Amen.
Kwenye ASV anasema, help Jehovah, for the godly man ceaseth, for the faithful fail from among the children of men. They speak falsehood, everyone with his neighbor, with flattering lip, and with a double heart do they speak. Help. Mcha Mungu amekoma, waaminifu wanaanguka, wanazidi kupungua.
Hallelujah.
Namba ya waaminifu inazidi kuporomoka. Sasa Mungu ingilia kati.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Uaminifu is very important.
Amen.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 anasema, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amen.
Kigezo cha kuwa mtumishi wa Mungu ni uaminifu.
Amen.
Faithfulness.
Amen.
Uaminifu. Biblia inasema, hear O Israel, the Lord your God is one.
Hallelujah.
Maana yake Bwana Mungu wako ni mmoja.
Mmoja.
Mmoja maana yake mtakatifu, hajagawanyika.
Amen.
So uaminifu ni kusimamia hiki ambacho nimekishika.
Hallelujah.
Bila kuwiva.
Amen.
Leo umesimama, kesho umeanguka. Leo unaomba, kesho uombi tena. Leo mara umesema nitakuwa nafunga mara moja kila wiki. Saa hizi ni mwezi wa 4, hujafunga hata one day.
Hallelujah.
The Lord your God is one. One is a principle. Unaposema principle unamaanisha one prince, kanuni.
Hallelujah.
Maana tunaweza tukaitegemea. Okay, alikuwa anazungumza Dr. Myles Munroe akasema kwenye principle ni kama statue. Kwenye tafsiri ya Kiyunani ya neno principle au kanuni imetumika neno statue. Statue ni sanamu. Mfano ukienda posta kuna sanamu la Bismin, yule askari ambaye ameshika bunduki na mkuki, amekaa hivi.
Amen.
Tangu amewekwa pale, ije mvua, lije jua, kuje dhoruba, rais afe, aje mama, mama aondoke, arudi Kikwete, yuko hivi.
Amen. Hallelujah.
So umeelewa?
Amen.
That is faithfulness.
Hallelujah.
Muipigie Chadema kura, jamaa ashushi bunduki. Are you following me?
Amen.
This is faithfulness.
Amen.
I'm sticking to the cause.
Hallelujah.
Na hii kitu wanaiweza Wayahudi. The Jews, they can be faithful. Naongea na watu mahali.
Amen.
Ukigusa mambo yao ya kitaifa, hey, my friend, those people can rise against you.
Hallelujah.
Wakati kulikuwa kuna vita na walipoona adui wamewaua na wanawalemea, wakapanda mlimani, wakasema kuliko tuchinjwe na wasiotairiwa, wakaanza kuuana wao kwa wao. Ndio inaitwa vita ya Masada. Maana yake kila mtu alimtia mkuki wa moyo mwenzake. Sasa kuliko tuwawe na adui, tukaleta aibu ya taifa kwamba askari wameuawa na adui, we better die here.
Amen. Hallelujah.
That is faithfulness.
Amen.
Kwamba no matter what, nasimama na ninachokiamini.
Hallelujah.
Hatuna watu wa hivyo siku hizi. Kwa mtumishi wa Mungu ni baba yangu.
Amen.
Amenyooka, hajanyooka, ni baba yangu.
Yeah.
Nashikana naye.
Yes.
Kumpenda mtu sio huduma, sio faida, mtu, kwa sababu huwezi kupokea neema aliyobeba kama hujampenda mtu.
Mm. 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 Mm.
Neema iko nyuma ya mtu, anatangulia mtu. Mungu anasema utafuteni uso wa Bwana, sio mikono.
Hallelujah.
Ukipata uso unapata mikono. Uso ni yeye, uso sio mali zake, uso sio upako.
Mm. Yes. Mm.
So hata ikitokea siku amekuja hajaomba mkaanguka, he is still my father.
Hallelujah. Yes.
Those are faithful people.
Amen.
Washirika wa leo, usitabiri siku 4 5 watu hawaanguki, hawaji. Kapoa.
Kapoa.
Kuna kitu wanakitaka, they are not faithful. Haitakuwa fungu lako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kigezo muhimu cha upako na utumishi wa Mungu, sifa kuu ni uaminifu.
Hallelujah.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 12. Timotheo wa kwanza 1:12 anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. So kinachokupa qualification ya kuchaguliwa kutumika ni faithfulness.
Amen.
Mchungaji ambaye hana akili timamu anachagua uwezo.
Mm.
A true man anachagua faithfulness.
Hallelujah.
Naweza nikakupiki huko hata ujielewe, umeongoza maombi pale.
Hallelujah.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Kwa sababu hatuchagui eloquence kwamba huyu unajua ana flow nzuri. Wakati mmemwona Jose amehubiri Sunday school last Sunday. When I met Jose, hata Kiswahili alikuwa hajui sawa sawa. Hello?
Amen.
Hakuwa anajua Kiswahili. Alikuwa anazungumza French, Lingala na Kiswahili ile ya wapi huko? Ya Bukavu. Mbovu. Amen.
Amen.
Lakini Jose alikuwa anakaa Kimara. Unashuka Kimara, unaingia ndani kule, inabidi uchukue pikipiki au kibasi. Ndani huko sio ni Bonyokwa, sio ni wapi. Hana nauli. Tuna kanisa Belinda Ocean.
Karibu na Ramada. Ramada hii Belinda iko kushoto. Jose anatembea kwa mguu kutoka Bonyokwa, anawahi kufunga vyombo pale Belinda.
Hallelujah.
Na usipompa nauli anatoroka, anaondoka kwa mguu tena kurudi Bonyokwa saa 1 usiku, anafika saa 7. He used to walk.
Hallelujah.
Sasa mnashangaa, mbona pasta anampa maombi? Mbona kuna saa hatumuoni afu baba anampa? Hujapitia alichopitia, muone kwanza. Hujapitia alichopitia.
Amen.
Na ameshikana na mimi.
Yes.
Tumefukuzwa Belinda, tumeenda wote. Anatembea toka Kimara anakuja Victoria. Victoria tumeenda Sinza, yuko Sinza Jose. Mama yake asomeki, mara yuko leo, mara anafagia, mara ameacha kahamia kwa nabii mwingine. Jose anamwambia mama, tutakosana, mimi siachani na apostle, huyu is my father.
Hallelujah.
Yuko pale.
Hallelujah.
Sio, umenielewa? Faithfulness. Wewe usishangae nikamtia mafuta, msaidizi wangu ni huyu, usiumie roho. Kuna vitu nimetrace kwa zaidi ya miaka 6.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
He's there.
Amen. Hallelujah.
Wewe unaangalia upepo tu. Utanipa nini? Mwana silipwi. Unatumika kupata nauli. Taka nauli. Mtoto wa kiume wewe, shauri yako. Taka nauli. Taka nauli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Naongea na watu mahali.
Amen.
Faithfulness.
Amen.
Kile unachokifanya katika kiwango ulichopo kitaamua kama unaongezewa kiwango au unapunguzwa au unabaki hapo hapo.
Amen.
So kuna level tatu. Kuna kuongezewa kiwango, sema kuongezewa kiwango.
Kuongezewa kiwango.
Kuna kupunguzwa, kuporomoshwa, sema kuporomoshwa, na kuna kubaki umestaki pale katikati.
Promotion. Amen.
So kinachoamua ni uaminifu wako.
Hallelujah. Amen.
Paulo anamwandikia mchungaji Timotheo. Timotheo alikuwa mchungaji kijana aliyekuwa anachunga kanisa la Efeso. He was young, a young pastor. Akawa anachunga kanisa ambalo lina wazee na watu wazima kule Efeso. Paulo anamwambia, na mambo yale uliyoyasikia kwangu, Timotheo wa pili 2:2. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. So sio tu uwakabidhi wanaoweza kufundisha, so uwakabidhi watu waaminifu.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo hupewi tu kuhubiri kwa sababu unajua maandiko. Are you faithful?
Hallelujah.
Madhabahu ina make, pia madhabahu ina break. The altar can kill you.
Amen.
Usitamani kusimama hapa na una maisha kwenye maisha yako.
Hallelujah.
This altar can kill you.
Amen.
Anaongea na watu mahali.
Amen.
Sikia, unapokuja hapa, saa umesimama hapa, umebeba neema ya the man in the house. So kuna namna watu wamekuwa wakikuona ukiwa kwenye viti, ukishasimama hapa ina change.
Yes.
Na wanaweza kukupokea kwa level ambayo huna. Si unanielewa?
Amen.
Na wakakukabidhi mahitaji hujafikia. Mtu anakuona unaongoza maombi, hauna experience, anakuja kushirikisha jambo la ndoa. Yeye anakuona ni mtumishi kwa sababu umesimama madhabahuni.
Hallelujah.
Wewe mwenyewe ndoa huna. Anakuambia nina miezi 6 mume wangu hatujakutana. Na dada ni msupu. Sasa ukamsaidia. Sasa miezi 6 au utakuwa una amjo. Acha nikutengeneze. Si unanielewa? Naongea na watu wale. Ndio maana anasema usiwape kufundisha mpaka umeona ni waaminifu. Are they faithful?
Hallelujah. Amen.
Do they stick to the cause?
Amen.
Tukisema jamani wana maombi tukutane Monday, wanakuja.
Amen.
Ibada ya Jumanne wapo, Ijumaa wapo, wanatoa. Maana unashangaa watu wako kanisani wanapewa posho na nauli, hata fungu la 10. Yani amepewa nauli toka kwenye hela ya madhabahu na hatoi tithe. Can you imagine? Can you imagine how terrible this can be? Yani umepewa posho kutoka kwenye sadaka na bado unakula hadi fungu la 10 la hiyo posho ya kanisani.
Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
Unashangaa mtu asogei, yuko pale. Yaani watu mnaona mnatembea wote, kama anaenda kumbe anakimbia kwenye mashine ya gym. Anakimbia pale pale. Mpaka unaweza mtu amesweat, kaweka speed 8. Lakini mashine inazunguka hapa hapa. Sasa wengi unawaona ni kama maisha yao ni kama yanachangamka, wako na events lakini hawana matokeo.
Hallelujah.
Because they lack an ingredient called faithfulness.
Hallelujah. Amen.
Sasa mtasema baba, mbona tunaomba? Baba alitabiri. Hata nikitabiri lazima wewe uwe in line na ule unabii. Malaika anashuka kwa mkewe Manoa, anamwambia baada ya kusikia unabii huu, tafadhali usionje mvinyo.
Hallelujah.
Maana ukionja mvinyo unaweza ukaabort destiny ya mtoto unayemzaa ni mnadhiri. We mama, usionje mvinyo, sababu mtoto akiwa tumboni anapata chakula kupitia mama, so ukinywa amekunywa. No, a prophecy came, but you have to align with the prophecy.
Hallelujah.
Naweza nikasema wewe ni bilionea, ukasema napokea, lakini kama kuna principles umeviolate, sahau.
Hallelujah. Amen.
Sawa baba anatabiriki tu, mbona hatuoni? Wenzio wanaona.
Hallelujah.
Hello?
Amen.
Tunaomba, niko madhabahu ya moto hapo ofisini, hapo studio. Aya, unaomba mtu Dodoma, Mbeya, Australia, Kenya wanatendewa. Wewe umekaa na mimi hapa na upokee, si una pepo? Kuna shida mahali. Hawataki.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Anasema kile unachokifanya katika kiwango ulichopo kitaamua kama unaongezwa, unapunguzwa au unabaki hapo hapo. Luka 16 mstari wa 10. Luka 16:10. Luke 16 verse 10. Luke 16 verse 10. Luka 16 mstari wa 10.
Amen.
Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia.
Amen.
Naye aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Amen.
So uaminifu unapimwa kwenye mambo madogo.
Amen. Hallelujah.
Unatumwa na kanisa kununua gitaa, bei umepewa 750,000. Unafika mjini una bargain. Maana Tobi anajua kubargain. Tobi anakuteremsha. Sema amen. Ni grace anayo. Mimi kubargain sana siwezi, nakasirika. Yaani ukigangania naongea na watu hapa. Mimi siwezi kubargain.
Amen.
Ah, Tobi nenda. Una bargain kutoka 750,000 unashuka mpaka 5.5. Alafu unaambia kwenye risiti andika 750,000 na kuachia. Unaona mjanja, umekula sadaka, wewe ni kuhani.
Amen.
Tuzungumze. Unajua hapana, unajua no, wao walisema 750,000, ni mimi nimefanya namna zangu. Can't you return it? Huwezi kupiga simu kama baba, nimebagain, imebaki 150,000, hakuna kitu nahitaji cha ziada ninunue kwa hii hela. Ni sadaka hii. Ni sadaka. Ni bora ununue fimbo za drum au ununue ile wanaita nini, snare. Si hela imebaki, uongeze kifaa, maana ilitolewa kwa malengo ya vifaa vya kanisani, haikutolewa kununua nyama nyumbani. So ukienda kula nyama unakula laana.
Hallelujah.
Am I teaching you?
Amen.
Maana nataka niwasaidie msije mkafa. Mimi sitaki kuzika watu. Mimi nina upako wa kufungisha ndoa na kubariki watoto.
Hallelujah.
Naongea na watu bali. You can die. Kasome kwa wakati wako kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza na ya pili. Watoto wa Samueli kina Feneasi walikuwa ni watoto wa Eli kuhani, walikuwa ni watoto wa kuhani, wa ukoo wa kikuhani, wanaandaliwa kuwa makuhani. Wakaanza kufanya mambo ya hovyo kwenye madhabahu na ikamkosti hadi baba yao.
Hallelujah.
Baba hakuwa anazingua, watoto wakamkosti. So mimi kama baba haitakuwa fungu langu.
Amen.
Naweza kukwama kwa sababu ya matoto, matoto ya hovyo yako kama mtoto ya nyumba ndogo.
Hallelujah.
Naongea na watu mahali.
Amen.
So mtu akileta sadaka wanampokea. Ameleta sadaka kuteketezwa, iteketezwe na kuhani madhabahuni. Wanakata kwanza mapaja, manono, afu ya, vile vinyonge ndio wanaenda kuteketeza.
Hallelujah.
Na wakati kuna kondoo wanaotolewa na ng'ombe kama sadaka ya kuhani, hawa hawataki. Na wakaanza mabinti wanaokuja kwenye maombi madhabahuni wanalala nao. Mungu akasema, niliapa ya kwamba uzao wako utakaa kwenye ukuhani hata milele, lakini nimefuta kwenu hata kuwepo mzee. Mungu alikata kizazi chote.
Hallelujah.
Akasema kwenye huu ukoo hata kuwepo mzee, hakuna atakayeona gray hair, sababu ya makosa ya Finehasi na ndugu yake. Na wote ilitokea vita, wakaenda vitani, wakafa wote.
Amen.
Na baba alipopewa taarifa ya msiba akaanguka, akavunjika shingo, akafa na yeye. Ndio Mungu akamchagua Samueli ambaye hakuwa ukoo wa kikuhani, akawa kuhani na nabii.
Hallelujah. Hallelujah.
So kukosa uaminifu kunasababisha replacement.
Amen. Hallelujah.
Unabii umetoka, utaingia kwenye ndoa. Unabii umetoka, utapata kampuni. Unabii umetoka, utapata uzao. Lakini kukosa kwako uaminifu kunazuia prophecy isitokee.
Amen.
So wewe una uwezo wa kuwa mchawi wa kuzuia unabii wako kwa sababu ya lack of faithfulness.
Hallelujah.
Mungu anasema niliapa kwamba uzao wako utatawala, lakini from today I avert it.
Amen. Amen.
Bwana hana kigeugeu. Soma maandiko. Usiongee kwa sababu usomi. God can change.
Hallelujah. Amen.
Na akasema nimefuta. Alisema kuna kitabu cha Mwanzo sura ya 5, najuta nimemuumba mwanadamu. Mungu alisema